Naam, karibu tena. Tuangazie masuala ya kilimo ambapo katibu katika wizara hiyo ya kilimo Paul Rono ameagiza shirika la ustawi wa majani chai humu nchini KTDA na bodi ya majani chai kuharakisha taratibu za kutenganisha viwanda vidogo vidogo 17 vya kutayarisha zao hilo kutoka kwa viwanda vyao vikuu katika kaunti ya Kericho. Akizungumza wakati wa mkutano baina ya wakulima na wadau wa sekta ya majani chai katika kiwanda cha majani chai cha Chelal huko Bureti, kaunti ya Kericho, Rono alikariri haja ya kuvipa viwanda hivyo vidogo vidogo uhuru wa kutekeleza shughuli zao ili kuhakikisha wakulima wanawasilisha majani chai bora.
Katika mkutano uliowaleta pamoja wakulima wa majani chai na wadau mbalimbali katika sekta ya zao hilo, katibu katika wizara ya kilimo Paul Rono alisema hatua ya viwanda vidogo vidogo kutekeleza shughuli zao zikiwa huru itahakikisha uzalishaji wa majani chai bora.
We will not continue with factories, with satellite factories, and we talk about quality unless we separate the factories. We will never achieve the quality we are looking for. The 17 factories, Bwana Rugut, please, and Tibot, ensure that you go on a journey to complete separation immediately.
Haya yalijiri baada ya malalamishi ya wakulima wa majani chai kushinikiza kulipwa malimbikizi yao, huku baadhi yao wakisitisha kuchuma majani chai katika kiwanda cha majani chai cha Chelal ambacho ni kiwanda kidogo cha kampuni ya majani chai cha Litein iliyohujumu shughuli zake.
We have not plucked tea for the last one week. And it is not that we have a lot of money, no. It is because of the challenges we have in this tea factory.
Mkurugenzi wa masuala ya kifedha Simeon Rugut ameahidi kuwalipa wakulima marupurupu yao kwa kila kiwanda kufuatia shinikizo kutoka kwa wakulima.
Hii bonus ni hapa, alafu kwenda mbele tutaongea pia na wengine. Hatuwezi kufanya yote immediately.
Afisa mkuu wa shirika la KTDA Willy Mutai alithibitisha kuwa kiwanda cha majani chai cha Chelal kimekuwa kikitekeleza shughuli zake ipasavyo, hususan uzalishaji wa majani bora na usimamizi ufaao wa gharama ya uzalishaji, akiahidi kuchukua hatua kuhusu shinikizo la utenganishaji pindi tu maazimio yatakapowasilishwa kwake.
In the Western region, hii factory ni number 2 in cost of production. Now mkinipea resolution hiyo yenye mmesema ya December, na watu wangu waliwitness hiyo AGM, tuko nayo, tutahakikisha Monday kulingana na what PS and the leadership will say, nitatimiza asubuhi.